La kutokufikia nini litakuwa ni sababu ya kutokufikia mabadiliko. Tatizo la tano ni kuto kuepukana na changamoto zitazo kuwa ni sababu ya sisi kutokufikia nini mabadiliko. Yaani hatukai tukasoma vizuri changamoto gani zinazotukabili katika tenda yetu nzima hii ya kuyaendea mabadiliko. Hatukai tukazisoma kiuhalisia. Pointi ya sita ni kuwa na mkakati, lakini mkakati songo mbingo, mkakati wa kialinacho kwa kukurupuka tu. Nenda katika hizi taasisi zilizoko huku, hata na wale ambao hawakufanya jambo kawahoji, kuna jambo gani mumefikia ufanisi? Waweza ukashangaa akakueleza kuna ufanisi wa kadha kadha. Maskini, ukichukua miwani unamvalia lens pa, utamkuta hakuna lolote alilolifanya miaka yote yupo, lakini hesabu afanye jambo na hesabu ana mkakati. Waite watu wenye kujua kupanga mkakati, wakupangie mkakati, sifa zitakurudi ni wewe tu. Na tumeutoa mfano sana, mfano wa wajenzi, anakuja civil engineer, anakuja electrical engineer, anakuja engineer gani, anakuja engineer gani, wote wanashirikiana katika kusimamisha building. Kitu gani kinachotokeza? Mainjinia wote wanakuwa hawatambuliki, atambulike engineer moja, civil engineer fulani, yeye ndio aliyejenga jengo kadhaa. Ndio hivyo hivyo, waite wenye kujua kupanga plani, waje wakupangie plani, washirikishe watu wengine katika utekelezaji wa plani. Kitachotokeza ni kwamba utakuwa na sifa wewe, kituo cha fulani, taasisi ya fulani, masha Allah, masha Allah. Kumbe hata plani kutengeneza wewe, unachoogopa nini? Swala jingine ni kutokomeza concept za mabadiliko ndani ya vichwa vya wanajamii. Lazima wanajamii wapewe full concept, kitu na box. Mabadiliko ni yapi? Nini hasara na faida kuhusu ukosefu au ufanisi wa mabadiliko? Nini na nini kinahitajika watu wafikie mabadiliko? Watu wanapewa elimu kupitia njia ya semina, watu watambue haja hiyo. Hizi pointi 7 ndio ambazo kwamba ajiepushe nazo mtu mwenye kutarajia awe ni mwenye kuleta mabadiliko, ajiepushe nazo. Hivi tumeamua kuzungumza na wewe mwanasiasa, tumeamua kuzungumza na wewe mkuu wa kituo taasisi za kidini, tumeamua kuzungumza na wewe msomi, tumeamua kuzungumza na jamii nzima. Tunakueleza hapa ni GSHC COURT na mimi ni mkongwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.